Nipo tayari kuwaombea Chino na Marioo, yote yataisha. Ni maneno ya Masanja Mkandamizaji ambaye naye ameweza kutia maneno baada ya skendo ambayo inaendelea baina ya Marioo pamoja na Chino Wanaman, ambapo baada ya kuulizwa swali kama najua hiyo story inayohusiana na Marioo na Chino kuwekeana sumu, hivyo Masanja akasema hiyo story ya Marioo na Chino anazungumzieje kwa Chino akituhumiwa na watu kumwekea sumu Marioo, ambapo Masanja Mkandamizaji ameweza kusema kwamba tumpigie simu mwenyewe ni vitu vigumu sana, hivyo kuongelea sumu sio kitu chepesi, hivyo unavyosema ongea naye, ukiongea naye hata mimi natamani kujua ni level gani za uadui ambazo zimefikia, kama lao uadui ukifika hapo natamani niwasaidie waje kanisani, waje tuwaombee, namwamini Mungu tukiomba yataisha. Aliweza kuzungumza Masanja Mkandamizaji, ambapo aliweza kutia maoni kutokana na kile ambacho kinaendelea baina ya Chino pamoja na Marioo, ambapo amedai kwamba yeye kwanza huwa hafuatilii sana masuala ya Bongo Flava. Kama angekuwa anaimba gospel basi yeye angeweza kujua hiyo story, lakini kwa mujibu wa Masanja ambaye aliweza kubananishwa na waandishi wa habari kwa kudai kwamba kama anajua hii story inamhusu Marioo kumtuhumu Chino Wanaman kwamba alituma watu waweze kumpa sumu, akadai kwamba yeye hajui na swala la sumu sio jambo jepesi, na hivyo kama wakifikia level ya uadui wa aina hadi kuwekeana sumu, basi yeye atakachowasaidia ni pamoja na kuwapeleka kanisani kwake, yani Feel Free Church, ili waweze kuombewa, na anaamini Mwenyezi Mungu haya yote yataisha kati hao wawili. Ndipo ambapo Masanja aliweza kuomba namba za simu ya waandishi wa habari hao ili waweze kumpigia simu Marioo aweze kusimulia vizuri historia yake ilikuweje, kwa kuwa yeye hajui na huwa hafuatilii masuala ya muziki wa Bongo Flava. Hivyo akatamani kumpigia simu ili waandishi wa habari wakimpigia simu akiwajulisha hiyo story, basi naye wamjulishe, kwa sababu anatamani kuijua na hawezi kuijua, ila atawaombea ikishaijua.